Mheshimiwa Latifa.
Asante Mheshimiwa Spika. Kutokana na majibu ya Mheshimiwa Waziri kuhusiana na mradi wa Ng'apa, naona anatuchanganya kidogo kwa sababu katika majibu aliyotoa wakati wa bunge la budget tulipewa taarifa na serikali kwamba mradi wa Ng'apa ulikuwa umekamilika. Leo hii tunaambiwa kwamba huu mradi utakamilika mwakani. Mheshimiwa Spika, takriban bilioni 2.6 zilitengwa na serikali kwa ajili ya miundombinu ya usambazaji wa maji. Lakini kila kukicha, mara kwa mara, mabomba ya maji ambayo yanatakiwa kusambaza maji katika manispaa ya Lindi yamekuwa yakipasuka kupelekea wananchi wa Lindi kukosa maji mara kwa mara. Je, serikali imechukua hatua gani katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Lindi wanapata maji bila usumbufu wowote na kwa uhakika? Mheshimiwa Spika, miradi mingi ya maji imegubikwa na ufisadi uliokithiri kupelekea miradi mingi kutokukamilika na hata ikikamilika inakuwa chini ya kiwango. Yani there is no value for money. Na hadi kuna wakati kamati ya PAC iliwahi kuwataka serikali iwachukulie hatua watendaji waliosababishia hasara ya bilioni 30 kwa ajili ya miradi nane ya maji hapa nchini.
Sasa swali, Mheshimiwa Latifa.
Sasa swali langu ni hili. Serikali imechukua hatua gani? Maana mara kwa mara tumekuwa tukiomba tume maalum iundwe kwa ajili ya uchunguzi. Serikali imechukua hatua gani katika kuhakikisha ubadhilifu huu unakomeshwa mara moja? Asante.
Asante sana. Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji, Mheshimiwa Jumaa Aweso.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza napenda nitumie nafasi hii kumjibu Mheshimiwa mbunge. Moja, sisi wizara yetu ya maji jukumu letu ni kuhakikisha tunawapatia wananchi maji. Serikali kwa jitihada kubwa imewekeza mradi pale Lindi mjini zaidi ya euro milioni 11.7 katika kuhakikisha tunaongoza uzalishaji kutoka lita milioni 1.5 mpaka lita milioni 9. Lakini mimi kama naibu waziri wa maji nilifika katika mradi ule wa Ng'apa, tukamuona mkandarasi wa utekelezaji wa mradi ule anasuasua, amefikia asilimia 92. Sasa kwa kuwa sisi azma yetu ni kuhakikisha tunamtua mwanamama ndoo kichwani, tumemtoa mkandarasi yule, jukumu lile tumewapa sasa wakandarasi wetu wa wizara watekeleze mradi ule ndani ya mwezi wa pili wa mwakani uweze kukamilika na wananchi waweze kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Lakini kuhusu swala zima la ubadhilifu wa miradi ya maji, Mheshimiwa Spika, nikubaliane na Mheshimiwa mbunge, na sisi kama viongozi wa wizara tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali na serikali imeunda tume, imepita maeneo mbalimbali ambapo hata waheshimiwa wabunge mlishirikishwa katika kuhakikisha mnatoa maoni yenu. Lakini sisi msimamo wetu kama wizara tutaendelea kuchukua hatua kwa yoyote ambaye atakayekula fedha za miradi ya maji, lazima azitapike mchana kweupe.